Mfuatiliaji wa Galaxi Media pamoja na Sports Points, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe, na hapa tunakuja kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Rama Handeni Finest.
And then Fridays, yani nchi na watu wa hovyo hii.
Sheikh Kabwe.
Nchi na watu wa hovyo sana. And then finest.
Mjini sina shamba.
Ah, twende kazi kaka. Sawa.
Bana Sheikh Kabwe, tuanzie hapa. Sekeseke ni kubwa kweli kweli. Kihusishwa mchezaji wa Simba Sports Club ambaye inasadikika hajaongeza mkataba, Zimbwe Junior. Kwa sababu mimi sijaona wakimpa thank you, ndio maana nasema hivyo.
Sio nasadikika. Mama bwana, tunaanza kubishana hapa hapa.
Sasa Kabwe, subiri basi nifike mwisho.
Hakuna. Hata ukifika hauwezi kufika mwisho.
Sawa, Young Africans inasemekana.
Kwa sababu hapo mwisho wa siku unatuzingua kwa sababu ya kitu kimoja.
Haya, mic ya.
Yeye mwenyewe kaishafanya ni kaishatoa nandi barua ya kuondoka Simba. Sasa unataka kitu gani kingine? Tayari it's confirmed kwamba hawezi kuendelea na Simba Sports Club na ipo wazi.
Umeona thank you ya Simba?
Ipo wazi.
Wazi. Sawa, tuanzie.
Ahmed Ally kaisha post pale kumshukuru.
Sawa Sheikh Kabwe. Tuanzie hapa.
Au mpaka post kwenye kurasa.
Basi yaishe. Tuanzie hapa.
Anaondoka Shabalala.
Tuanzie hapa. Shabalala anaondoka zake, lakini anapokwenda hatupajui.
Yanga.
Inasemekana anahusishwa na Young Africans.
Yanga.
Nafasi yake sasa tuiangalie pale Jangwani. Nafasi yake kwenye kwanza atakuwa ni regular start.
Kwanza anaenda Young Africans. Hilo nisha confirm kwamba anaenda Young Africans. Mkataba ni miaka 2. Na asipoenda Young Africans njoo niue. Simula vizuri.
Awali kupiga viboko na viboko 10.
Au uje nipige viboko 5. Lakini anaenda Young Africans. Ila issue ya kuanza ama kutokuanza, in fact ni lazima mwalimu mwenyewe aamue. Unajua mwalimu anakuja mpya. Romain Folz, na mimi nakupa tena Romain Folz, Mfaransa, aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Simula vizuri eh?
Bwana mdogo kabisa.
Amepita timu nyingi sana eh? Ndio kocha mpya wa Young Africans. Yeye ndo atakuja kuamua kati ya Chadrack Boka ambaye kisifa kwenye uchezaji wa Young Africans akikutana na timu ngumu ambazo zinashambulia zaidi ni mzuri kwenye kukaba, lakini pia ni mzuri pia kwenye kupandisha nini mashambulizi. Lakini kwenye sifa ya kupandisha mashambulizi na utulivu anapofika kwenye eneo lile la ushambuliaji, Shabalala yuko more offensive zaidi kuliko Chadrack Boka. Simula vizuri. Udhaifu wa Shabalala upo kwenye kukaba. Hiyo ni sifa yake ambayo imekuwa ikimgharimu kwa muda mrefu sana tangia yuko Simba Sports Club. Kwa mimi niwapongeze kwanza Young Africans kumsajili Shabalala kwa sababu wameongeza quality kwenye kikosi, lakini pili wameua ndege wawili kwa jiwe moja.
Kwa nini?
Chadrack Boka ni mzuri kwenye kukaba na kuna muda anakupa hizo moments za kushambulia, lakini Mohamed Hussein Shabalala ni mzuri kwenye kushambulia, yuko more offensive zaidi, lakini kuna muda pia naye anajitahidi kwenye kukaba kwa kiasi chake, lakini yuko more offensive zaidi. Lakini ukiacha hivyo pia ana uzoefu wa kutosha na ni quality ya kipekee ambayo tulikuwa nayo kwa mabeki wazawa wa kushoto. Yaani hakuna beki ambaye ana quality kubwa Tanzania hii upande wa kushoto kumzidi Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Hiyo ni fact, sio opinion. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo issue ya kuanza ama kutokuanza ni issue ya mwalimu atakayekuja. Lakini mimi naamini kabisa mwalimu atakayekuja kwenye upande wa kushoto ambaye atakayeanza naye obviously atakuwa ni Chadrack Boka.
Kwa nini? Asiwe Simba.
Chadrack Boka kwa sababu ndo kwanza ndo alikuwepo pale, ndo alikuwa mwenye namba pale, sio umeelewa vizuri. Pili, ripoti ya benchi la ufundi lililopita litamtem kama Chadrack Boka ndio mtu ambaye alikuwa anaanza kwenye first 11. Sio umeelewa vizuri. So haiwezi kutokea, umeona ndio shida hiyo. Haiwezi kutokea from nowhere. Anatoka mchezaji huko alipotoka akaja akamkuta mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza akaingia tu. Sio umeelewa vizuri. Kwa mimi naamini na jinsi ambavyo mimi ninavyouangalia mpira kwenye eneo la kiufundi, Chadrack Boka atapewa nafasi ya kwanza zaidi kuliko Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Mohamed Hussein Shabalala inabidi aende akagombanie namba, namna ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, na kwa bahati nzuri, bahati aliyokuwa nayo Chadrack Boka ni pancha. Umeona, ni mtu ambaye anasumbuliwa na majeraha. Kwa msimu uliopita tu nakumbuka amekaa muda mrefu sana nje, sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama alikaa muda mrefu nje kwenye eneo hilo, unaweza ukatoa nafasi kwa mtu kama Shabalala kuweza kucompete, umeona, kwenye hiyo namba na akaweza kuichukua kama ataweza kufanya hivyo. Lakini Young Africans kwa upande wao wameongeza quality.
Na vipi kuhusu wale ambao wanasema huu ni miongoni mwa usajili wa kukomoana kama waliofanya kwa Clatous Chota Chama?
Hapana.
Ni wakati sahihi kwa Shabalala kwanza kuondoka Simba, miaka 11 alokaa. Mimi sioni kama angeendelea kufanya kitu kingine kipya zaidi. Of course ni mchezaji ambaye ana quality na kadhalika, lakini kwenda kutafuta changamoto nyingine kwangu mimi naona ni sawa. Alishapata kila kitu akiwa Simba, lakini kama haitoshi, misimu minne iliyopita Simba hawajavuna chochote. Sio vizuri. Kwa hiyo hata uwepo wake yeye Shabalala Simba still ulikuwa hauwagarantii Simba kuweza kupata chochote. Kitu pekee ambacho mimi naweza nikakitoa na nafikiri labda watu wengi wanaweza kanishangaa, lakini kwa mawazo yangu mimi na uelewa wangu mimi, vyovyote mtu anaweza akaujaji. Imefika wakati Simba kuondoa kile kizazi cha mafanikio, kile ambacho kilipata mafanikio, nakumbuka ile miaka minne ile, kina Chama, kina Kapombe, nani nani, hata kama watabaki wachache wanaweza kubaki wawili, mmoja, kama ilivyokuwa imetokea kwa msimu uliopita. Unajua msimu uliopita watu hawajui Simba Sports Club kwenye kikosi cha kwanza wachezaji ambao waliobaki na walipata mafanikio katika kipindi cha miaka ile minne walikuwa ni wachache sana. Alibaki ni Kapombe na Shabalala.
Kidogo na ngoma, ngoma
Ngoma kuwepo. Asilimia kubwa ya kikosi cha msimu uliopita Simba kilikuwa ni kikosi kipya, na uliona kuna nini? Kuna improvement. Kwa hiyo hiyo ni alert ya kwamba Simba inabidi hata wale wachezaji ambao waliwahi kupata mafanikio huko nyuma, hata kama wako kwenye level nzuri kiasi gani, wanaweza kuwasaidia kiasi gani, inabidi waachane nao ili walete akili mpya kwenye kikosi chao kwa ajili ya kushindania hayo mataji. Akili ambayo itakuja kuhakikisha kwamba inapigania kwa ajili ya kurudisha mataji kwenye klabu ya Simba. Tofauti na wachezaji ambao tayari mentality, umeona, kwa maana ile ule uwezo wao wa kiakili huko nyuma tayari washafanikiwa. Sasa hivi tu wanarudisha ile morali ya kutaka kupambana zaidi ili kuhakikisha kwamba wanarudisha mataji. Lakini ukimleta mchezaji ambaye ana uchu wa kutaka mafanikio zaidi, anaweza kukupa kitu bora zaidi kuliko mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu. So mimi nafikiri ni mafanikio kwa Simba pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala alikuwa anatakiwa aende akatafute changamoto nyingine, na Simba inabidi watafute beki mwingine ambaye atakuja kutengeneza status ya ulegend kwenye kikosi cha Simba. Sio, umeelewa vizuri? Kwa kwangu mimi ni maamuzi sahihi kabisa kwa Simba, kwa Shabalala ni maamuzi sahihi. It's over. Tafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kufiti kwenye eneo la kushoto. Cha msingi tu Simba waende sokoni wakatafuta replacement sahihi.
ya huyo mtu anayekuja
Huyo mtu anayekuja awe ni replacement sahihi.
ambaye ni Khadim Diaw.
Umeona? Ambaye ni Khadim Diaw, ambaye kiuhalisia naye ana uzoefu, ana uwezo, lakini bado mimi siwezi kutoa 100% kwamba anaweza kaja akaperform au asiperform. Inabidi kwanza aje kuonyesha.
Naonyesha.
Sio umeelewa vizuri? Baada ya kuonyesha afu ndo tutajua kwamba yes, huyu mtu kafanikiwa au hajafanikiwa. Lakini kwa maana ya quality, ana quality na ana uzoefu wa kutosha. Hata timu alizopita Horoya, Al Hilal, zote ni timu ambazo zina status kubwa kwa mpira wa Afrika.
Simba walisajili wachezaji wengi msimu uliopita na baadhi yao wakiwa wanawapa thank you. Sawa Kabwe, swali la mwisho. Wakiwa wanawapa thank you. Ameondoka Debora Fernandes Mavambo, mmoja mchezaji ambaye alipokuja alisifika sana, aliondoka vya kutosha. Kwako wewe kuondoka kwake Simba Sports Club, nadhani walikuwa sahihi kufanya hivyo ama ni mtu ambaye walikuwa wanahitajika kumshikilia kwa matumizi ya baadaye?
Unajua kuna kitu kimoja tu labda mimi napenda niwaeleweshe watu. Labda wanaelewa au hawaelewi, lakini inabidi niongee. Kaka, unaweza ukawa mchezaji bora na mchezaji mzuri kabisa, yani una uwezo kabisa, lakini usiendane kifalsafa, kitabia na mwalimu. Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji mzuri, lakini sote tunafahamu msimu uliopita alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Sio kwa sababu alikuwa na uwezo, ni kwa sababu haendani na falsafa za mwalimu. Ni mchezaji wa kigeni, analipiwa vibali, analipiwa kodi ya nyumba, anafanywa kila kitu, na Simba anamlipa mshahara mkubwa.
Ana gari la kutembelea.
Na Simba anamlipa mshahara mkubwa. Tujiulize wote hapa. Kama mwalimu amtumii Debora Fernandes Mavambo, alafu watu wanataka Simba Sports Club wasimuache Debora Fernandes Mavambo, ulitaka Simba wafanye nini? Ikiwa mwalimu hataki kumtumia, ni mchezaji wa kimataifa, analipiwa vibali, analipwa mshahara mkubwa, amepangiwa nyumba, analipiwa sijui mafuta kwenye gari, kila kitu. Wewe unataka Simba wafanye nini? Yes, ni mchezaji ambaye ana quality na kadhalika, lakini mwalimu hamtumii, na mwalimu bado mnaendelea kuwa naye.
Kumbe shida ya Debora Fernandes sio kiwango chake, ni mwalimu.
Obviously, yani na sio kila mchezaji ambaye anaondoka kwenye klabu labda amefeli kwa sababu kiwango chake ni kibovu. Kuna wengine hawapo kwenye mahitaji ya walimu. Hilo lazima tuelewe. Na kuna wengine wanaathirika kwa sababu ya mazingira. That is football it is. Yaani hapo watu hawaelewi kitu gani?
Kwa hiyo Deborah Fernandez Mavambo kuondoka ni kwa ajili ya maslahi ya Simba pamoja na maslahi ya kipaji chake yeye. Akiendelea kuwepo Simba ataendelea kusugua benchi kwa sababu mwalimu hamuhitaji. Sasa ni bora aendelee kukaa benchi afu kiwango chake kishuke na Simba aendelee kupata hasara ya kumlipa mshahara bure, au Simba waachane naye, watafute mchezaji mwingine ambaye ataendana na mwalimu kifalsafa ili aendelee naye. Kipi bora?
Kabwe, tumalize na hili hapa. Simba Sports Club wameachana na Fabrice Mangoma na Debre kwa pamoja. Pale eneo la katikati naona kabaki Kagoma peke yake. Hakuna ambao umemnyapia nyapia huko ambaye anakuja kubeba mikoba yao eneo la katikati.
Wako wengi, wako wengi. Simba wanahusishwa na Onoya Sangana kutoka Manyema. Simba wanahusishwa na Simba kwanza wamemsajili bwana mdogo Morris Abraham na yeye yuko kwenye eneo la kiungo. Simba wanahusishwa na Abdallah Kulandana, umeona eh? Kutoka Fountain Gate na yeye ni kiungo mkabaji, sijui umeelewa vizuri. Simba wanahusishwa na Basiala Agie kutoka Manyema. Simba wanahusishwa na Lasane Kouma kutoka Stade Malien ya Mali. Hao wote wanacheza kwenye eneo lile la kiungo. Kwa hiyo Simba wako busy sokoni kwa ajili ya kutafuta replacement sahihi ya Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Agustini Okejepha. Kwa hiyo kwenye hilo mimi nafikiri wana Simba wanapaswa kupunguza pressure na kutuliza nafsi. Simba inabidi itengenezwe upya. Simba ilibidi ifanyike default ili kuiharibu haribu, kutengeneza mindset, ubora. Yaani Simba iwe mpya kabisa ili kuja kufanya nini? Kuja kucompete na Young Africans ambayo hivi sasa ndio klabu bora kabisa Tanzania. Unapozungumzia klabu bora Tanzania, huwezi kuhitaji Young Africans, ndio imeutawala mpira wa Tanzania. Kwa hiyo jukumu la Simba na Azam kuhakikisha kwamba wanauvunja huo utawala wa Young Africans. Unauvunjaji sio kwa sababu ya mazoea. Huyu mchezaji ni mzoefu, huyu mchezaji amecheza kwa muda mrefu, inabidi utafute quality, inabidi utengeneze timu yako vizuri ili kuwa bora, ili uweze kucompete na Young Africans. Na ndio maana Young Africans wako busy sana sokoni. Kina Balla Conte chukuliwa wanawekwa pale, wana Pacome Zouzoua, wana Max Nzengeli. Yaani Yanga ukiangalia kama Madrid fulani hivi. Ina udambu damu fulani. Kwa hiyo ukijipanga wewe jipange kama Barcelona.
Au sio?
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri Simba wako kwenye njia sahihi ya kutengeneza timu yao ili kuja kucompete na Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa nchi Young Africans, Madrid ya Bongo, Young Africans.
Young Africa
Kwa hiyo sio kazi rahisi kuweza kushindana nao. Na ukizingatia wana kichwa, mtu kama Engineer Hersi Said ni kichwa, anawasumbua mno, anawavuruga vuruga sana.
kwenye usajili.
Vyovyote ambavyo unaweza kumzungumzia Engineer Hersi Said, lakini anawavuruga vuruga mno. Inahitaji akili ya ziada, inahitaji ubora, inahitaji ubunifu, inahitaji kila kitu kuweza kucompete na Young Africans, Madrid ya Bongo. Nashukuru sana ndugu yangu.